Safi mzima.
Mzima za asubuhi.
Safi tupo.
Asante, nilikuwa nachangisha mchango wa msiba.
Msiba?
Eh.
Wapi tena?
Mama Tatu ule tatu wake ndo kafariki.
Kalika toto dogo dogo.
Eh.
Okay.
Ndugu zangu, kuna mambo unajua hata tukihadisiana au kisimuliwa unaona yako sawa, si ndivyo? Kwani mtoto anaweza akafa kwa kumchapa fimbo moja? Akati kumbukeni mzee Kasasa kule chini kule mabondeni kule. Alipigwa pembe moja na ng'ombe, alibilingita mita 100, lakini si mzima mpaka leo. Jamani, naambeni huyu mama mchawi, ipo siku wakia Mungu atakuja kufa kibudu.
Alafu unajua kinachonishangaza ni nini? Jana tu jana mamangu mimi ametoka kumpatia uji yule mtoto. Alafu eti leo anakuja kusikia kwamba mtoto amefariki. Hivi naingia akilini kweli hiyo?
Unafikiria nini bwana Sufuria?
Unajua bwana Mbwesa, bado nawaza na kufikiria kwa hichi kilichomkuta yule mtoto. Na hapa ndipo napata ule msemo wa kwamba kuwa uyaone.
Uyaone.
Hainiingii akilini. Bado nawaza. Najaribu kufikiria. Yule mtoto amepata kifo ambacho hakikumstahili. Hivi inawezekanaje mtoto akafa kwa fimbo moja wakati wapo wanaopata ajali
Basi Sufuria, haya maisha. Ndugu zangu, tukutane tu baadaye muda wa mazishi, lakini pia ndugu zangu, tuwe tuna ushirikiano. Usipende kwa ukisikia neno huku unapeleka huku huku, mara mimi mkaza kuninukuu wewe fulani nisema mzee yule mama anakuja kufa kibudu. Waka! Mimi naongea tu katika stori za kijiweni. Sasa 16 yote mimi ngoja niende nikale. Sufuria baadaye.
Sawa bwana, sawa.
So baadaye unakuja kwa unajileta nyumbani taratibu kuja kula. Maki wewe kwa
Mbwesa. Tutakutana au?
Bwana Ibra.
Bwana Sufuria.
Ndio. Naona upo kwenye maandalizi ya mashamba bwana.
Leti habari. Bwana, tunalima lima, tunaandaa mazingira. Tunajua huku kwetu lazima ulime lime kidogo.
Sawa sawa. Basi mimi nilikuwa naenda kwenye katika zangu huko.
Sawa.
Vipi lakini una taarifa za msiba?
Taarifa za msiba? Ndio. Wa nani?
Yule Tatu mama yake anapika ana kagenge pale, kagenge kanyanya. Pale center.
Yule mama Tatu yule anauzaga nyanya nyanya pale.
Haswa.
Chanzo nini?
Inavyosemekana ni katika hali ya kuadhibiwa. Alikuwa anaadhibiwa na mama yake. Kishanga tu yaani ni kifo ambacho kimetatanisha watu, sio hatuelewi. Kama mtoto alipigwa tu kidogo mama yake, mtoto akawa amepoteza uhai wake.
Kwa hiyo mazishi saa ngapi itakuwa?
Kwa mazishi nafikiri itakuwa ni jioni. Itakuwa ni jioni nadhani kwa jinsi ratiba ilivyokuwa imewekwa.
Basi sawa, mimi nakushukuru kwa kunifikishia taarifa hizo.
Ndio.
Ngoja nilimelime basi tuangalie muda ili tukafanye mazishi.
Basi sawa.
Sawa bwana.
Haya bwana. Ngoja nikuache mimi niende kwenye mihangaiko yangu huko.
Sawa.
Haya.
Kamsukule, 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 kali magulu, kali magulu, kamsukule, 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 kali magulu, kali magulu, kamsukule, kamsukule, kamsukule.
Wakubwa, nimekuja. Nimewaletea nyama yenu. Najua leo hatuwezi kuonana, lakini leo nimewaletea nyama changa, nadhani mtafurahi.
Nenda tatu, nenda, nenda tatu, na kwenye mti tatu, nenda tatu, nenda, nenda tatu, nenda tatu, nenda, nenda tatu, nenda tatu.
Wewe mwanga toka humo ndani. Yaani sana toka humo ndani wewe mama mwanga mkubwa wewe. Umezoea kuwanga, umeoa kuwa kama na itosha umekuja na kwa mwanangu. Kwa nini unakuwa mchawi na kijijini tumeshakuchoka leo utamtoa mwanangu. Nishakwambia leo utamtoa mwanangu, naomba utoke humo ndani. Naomba utoke hapa nje. Unajificha ficha unajidai kilema, wewe ni kilema wewe. Wewe ni mzima usiku unatembea, naomba mtoe mwanangu. Leo utamtoa mwanangu mchawi mkubwa wewe. Unaniangalia unasikitika nini? Naomba mtoe mwanangu wewe mbibi mwanga wewe. Naomba mtoe mwanangu nini? Nakwambia mtoe mwanangu. Niache mwanangu. Niache nishakwambia.
Inavyosemekana kwenye kijiji chetu anakuja mganga Kamchape anaitwa.
Kamchape?
Ndio.
Kamchape ndo nani?
Si mganga wa kienyeji anakuja kuwafukua wachawi wote wa kijiji chetu.
Kwa hiyo niwaulize, bado tu humu kijijini mna mila za zamani za uganga na uchawi?
Ndio. Kwa nataka kuniambia wewe dokta wafahamu waganga wewe?
Ndugu yangu, simjui mganga wala mchawi. Mimi namjua Yesu Kristo peke yake, ndio mweza wa kila kitu. Ndio nakwambia.
Haya bwana, tudanganyane. Hebu tuondoke.
Leo kijiwe kimepoa sana bwana Mbwesa leo hayupo, redio yetu ya mtaani.
Bwana wewe. Anakalikaga basi. Sio mjua.
Enzi za mababu zetu nilikuwa nasikia kwamba kuna Kamchape. Na uvumi umezagaa kijiji kizima hiki. Kwamba siku sio nyingi Kamchape anaingia kijijini kwetu.
Ah, Kamchape. Nani Kamchape nani kakwambia?
Yeah. Unajua redio yetu ya mtaani wewe, bwana Mbwesa. Kamchape anavumbua watu wachawi. Yaani ninavyomsubiri kwa hamu. Yaani nione yule mbibi anavyoumbuka yule mbibi pale. Yaani nitahakikisha kila hatua, kila nyumba anayokwenda siku nitavunja kazi zangu zote ikimradi nitembee na Kamchape. Kila nyumba nitakwenda naye mguu kwa mguu.
Bado unanitatanisha. Kwani huyu Kamchape yani anachapa fimbo au Kamchape yuko vipi? Bado unanitatanisha.
Kamchape anavumbua wachawi. Angalia mamako naye asiwepo miongoni mwao.
Mangu bwana, mangu anajishughulisha bwana wewe.
Kwaona anapika asubuhi vitumbua, jioni vimeisha.
Ah, yule nyota, si nyota mama yangu ana nyota bwana. Wewe hujui kama ni familia yetu na nyota bwana.
Ndio tutajua nyota au sio nyota.
Ah, bwana wewe, bwana wewe. Mimi sisikiza maneno yako.
Mama, tangu pale tu baba alipofariki ulipata mabadiliko ya ghafla, mara ukaanza kuwa mlemavu. Lakini mabadiliko hayo yalikuwa ni mabadiliko ya ghafla, tena bila sababu. Ni ukweli kabisa mama, mimi nafahamu kuwa wewe sio mlemavu. Mama, katika pitapita zangu Nimesikia kuwa wanakuja wale Kamchape ambao marehemu baba alikuwa akinihadithia. Sasa nisingependa mama yangu udhalilike. Kwa nini ufedheheke mama yangu? Tatizo lako ni moja. Napokuwa nazungumza na wewe kukuweka sawa na kukufanya wewe uwe katika sehemu salama, hautaki kunielewa. Lakini unachong'ang'ania wewe ni kuendelea kujifanya mlemavu. Hali ya kuwa mimi naelewa hata hii mikono ni mizima. Lakini nakaa kimya mama. Kwa nini mama unataka kunifedhehesha? Eh? Ah!
Nisaidieni sasa, nipe mbinu. Kamsukule, kamsukule, kamsukule. Kali maguru, kali maguru. Aha. Anakuja. Wakuu, niambieni, niambieni kitakachotokea. Mtoto mdogo utapambana naye.